Saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika Shina la Upeo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Faith Cheptile. Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya sawa na @TV47KE, katika ukurasa wetu wa Twitter sawa na ukurasa wangu L_Liza. Na moja kwa moja ni kwa watu zaidi ama watu 278 zaidi wameambukizwa virusi vya korona, idadi ya walioambukizwa virusi nchini sasa ikiwa imefikia watu 9726. Maafisa wa Wizara ya Afya wakiongozwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe na Katibu Mratibu Mercy Mwangangi, miongoni mwa maafisa wengine, watu watatu zaidi waliaga dunia kufuatia korona, idadi hiyo ikiongezeka kufikia watu 184. Isitoshe, watu wengine 99 zaidi wameripotiwa kupona virusi vya korona.
Concerning our COVID-19 situation today, 278 people have tested positive for the virus, bringing the total number of cases in the country to 9,726. And this has been from a sample size of 1,403 that has been ran over the last 24 hours, raising the total number of samples conducted so far in the country to 207,987. Nairobi continues to lead with 5,350 cases, followed by Mombasa with 1,722 cases. Today, we are happy to note that there is no case in Kwale. Cases. In terms of gender, the youngest one is 1 year old, while the oldest is 86. We are happy to inform you that we have discharged 99 patients from various hospitals, bringing the total number of recoveries to 2,832. And we thank all our healthcare workers for this great work as they continue to care for our people. Sadly, however, we have now lost 3 new fatalities to the disease, bringing our total fatality to 184, and our deepest condolences to the family and friends of the deceased. And as we conclude, ladies and gentlemen, we would like to reiterate the importance of observing containment measures. If we have to overcome this virus, you must not relax in this fight. We therefore urge you to strictly adhere to the infection prevention control measures. And we've said it time and time again, let us wash our hands with soap and water. Let us maintain physical distance. Let us wear masks and ensure these masks are worn in all public places at all times. Let us resist the habit of gathering around. As I was coming down today, Governor Mvurya, I could see some people congregating under some trees. It's important. Wenyeji wa Kwale mfahamu, sasa sio wakati wa kuungana kwa vikundi vikundi mkiongea. Jana waziri ali ile kuvuna, inaitwaje? Kuchonga, naam, kuchonga miraa. Huu sio wakati wa kufanya hayo mambo. Ni muhimu gavana uongee na wenyeji wako, wakumbushe kukuja pamoja, kukaa pamoja, kuketi pamoja. Huo sio wakati wa kufanya hivi. It's important we maintain our adherence measures. And as we conclude again, we'd like to thank the board and the management of KMTC represented here today for the good work that they continue to do in this fight. KMTC has been extremely instrumental in supporting us with isolation and quarantine facilities, including here in Kwale, where counties are able to collaborate with KMTC to ensure that we have the necessary facilities in terms of quarantine measures. And finally, once again,
Namna tukisalia katika masuala ya afya ni kwa kufikia sasa wahudumu wa afya 4 wameaga dunia kutokana na virusi vya korona tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza nchini. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umeishtumu serikali kwa kutowajali wahudumu wa afya kwa kuwahakikishia kinga kipindi hiki kigumu. Aidha, wamedokeza kuwa wahudumu wengine wameambukizwa virusi vya korona, wagonjwa wengi, na pia serikali ikikosa kutimiza ahadi ya marupurupu.
Reiterate and remind us all that we speak on behalf of all doctors in this country and other healthcare workers. And why am I saying this?
Think you all remember earlier on when the pandemic had been declared in our country, we raised the issue of infection amongst healthcare workers. And unfortunately, we were dismissed as fantasizers. We are doctors. And I say we are doctors because we understand disease. We understand the risk. We understand the prognosis. By the time the disease was declared in our country, we had all seen how it had ravaged healthcare workers across the globe. And I even said that there is no amount of money that will compensate a family for the loss of their loved one. It is our civic duty, it is our responsibility, especially amidst this pandemic, to take care of Kenyans. These Kenyans are our relatives. They are the people we live amongst, and we ourselves are equally Kenyans. So, just to say how personal this is, and how being the leader of these doctors, and not just doctors, and being a doctor in the society, I've had so many calls, numerous, from my colleagues, some of whom are personal friends, who have called and told me, "I'd just like to tell you that I've turned positive, but I'm telling you in confidence. Or I've just handled a patient who has turned positive and I have to undergo quarantine and isolation." And this has had an effect on these healthcare workers. It is trauma that needs utmost support. And we all have a responsibility. As healthcare workers, our responsibility is to be available to serve our fellow countrymen and women who come to seek services. The government equally has a responsibility of ensuring that the safety, welfare, health, terms and conditions of work of what we now call frontline healthcare workers is addressed comprehensively.
Namna bila shaka tunatumai kwamba serikali itapata kusikia kilio cha wahudumu wa afya na kuweza kutekeleza yale walioagana. Lakini kwingineko ni kwa ripoti iliyotolewa jana na waziri wa fedha Ukur Yatani ya utafiti uliofanywa na shirika la kitaifa la kubaini idadi ya watu inaonyesha kwamba asilimia 61 ya Wakenya hawakuweza kulipa kodi ya nyumba mwezi Mei kwa sababu ya athari ya janga la korona. Kiuchumi, mwanahabari wetu Calvin Chitwa ametembelea mtaa wa Langas mjini Eldoret na kutufahamisha jinsi ilivyo eneo hilo.
Tulikutana na familia moja ambao walifurushwa kwa njia ya kuhuzunisha na mwenye nyumba kwa sababu ya kushindwa kulipa kodi ya shilingi 1,000 ya mwezi Mei. Baadhi ya mali yao ilipotea wakati mmiliki huyo alipowabomolea mlango na hata madirisha. Sasa wote sita katika familia sharti waishi katika chumba hiki.
Kuwa na hiyo pesa ya kulipa nyumba, ndio vitu yetu akarusha nje zote, akavunja milango na madirisha.
Kwa nikilipa rent kama 1,000. Nilikuwa nimekaa hapa muda wa miaka 4. Hii mwaka ulikuwa mwaka wangu wa 4. Sasa mwenyewe kutaka nikamwambia anisikize nikipata pesa, akasema hapana.
Lilian Njeri na mmewe Joseph Kinyanjui wanasema kwa muda wa miaka 4 walikuwa hawajafeli kulipa kodi ya nyumba hadi janga la korona lilipofika humu nchini na kazi kukosa. Jinsi ya kupanga chumba hiki ni ngumu, malazi yakiwa karibu na sehemu ambayo wametenga kama jikoni. Wanasema hawana matumaini ya kupata ajira hivi karibuni kwa kuwa kazi ambazo walitegemea ni zile ambazo wateja wao hawataki kutangamana na watu sana kwa sasa.
Kwa nafanya kazi ya nyumba. Sasa huwezi ukaenda juu ya korona, huwezi ukaenda kwa huko kufanya kazi, unaambiwa hakuna.
Lilian alikuwa akifulia watu nguo na mumewe alikuwa akifanya vibarua kubeba mizigo katikati mwa mji wa Eldoret. Nick Omito kutoka shirika la Center for Human Rights and Mediation analaumu afisi ya kushughulikia masuala ya wapangaji na idara ya polisi kwa kutoingilia haraka shida za wapangaji.
The Rent Tribunal wakuwe proactive, waingilie maneno ya manyumba, kwa sababu kuna ile sheria ya causing annoyance to a tenant. Ni inabidi wakati hao watu wanapoenda kwa polisi, polisi watume kwa Land Tribunal, Land Tribunal wachukue hayo malalamishi na hawa malandlords wapeleke kotini. Kuna vile landlords wataachiwa wawe wakifukuza watu kiholela kwa manyumba zao, wakifukuza hata na watoto wadogo nje, watoto wachanga, kwa sababu ya deni ambayo shida kila mtu anaelewa ni hii corona.
Mkuu wa polisi katika kituo cha Yamumbi James Kitua alithibitisha kwamba mmiliki wa nyumba aliyewafurusha kwa jina Andrew Moya Nyataya ametiwa mbaroni hii leo na atafikishwa kotini Jumatatu. Calvin Chitwa, runinga ya TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Namna shamba lililokuwa limenyakuliwa la mahabara ya kitaifa katika mtaa wa Section 9 mjini Thika sasa limerejeshwa ama limerejeshewa serikali. Shamba hili la ekari 3.25 lilikuwa limenyakuliwa na kutolewa kwa hati miliki kutolewa kwa wanyakuzi hao ambao sasa zimefutiliwa mbali.
We have recovered a plot in Section 9 of Thika, and this plot has been stolen by whoever we call the land grabbers. It's a 3/4 of an acre, and we have purposed to do a proper, nice, modern library that will be having both physical books as well as materials that are online. And at the same time, we are going to put it like a story building so that it can contain as many floors as possible, so that we can have as many people who study.
Nyũmba ici nĩcio public utility.
Tukisonga mbele ni kwa huko shirika ama huko visa vya dhuluma ya kijinsia vikikithiri nchini haswa wakati huu wa COVID-19, shirika moja kaunti Nakuru limeanzisha mradi wa kuwasaidia waathiriwa kukabiliana na kiwewe kinachohusishwa na madhili hayo. Shirika hili linalofadhiliwa na wakfu wa Aga Khan na shirika la kimataifa la USAID. Aidha, linalenga kuwahusisha wasanii kutumia fasihi ili kukabiliana na janga hilo.
Violence we are going to reduce because people will be busy, they will be actually implementing or doing the work that they love and addressing their personal needs. So if it's people in agriculture, definitely they are going to be able to improve their production and be able to generate an income. If there are issues of security, we'll be able to work with people who are in the security profession to ensure that there is security within our county. Also, there is also security within our homes, and even the issues of children that are being abused. So how do we help teachers? How do we help parents? How do we work with parents? We work together towards addressing the issues of teenage pregnancy, issues of violence against children. All that will be a comprehensive program for us.
Kwa sababu hata kama jana nilikuwa na wasichana wawili, mmoja ni class 8 na mwingine ni class 6, na kitu cha kushangaza sana, mmoja mimba ni ya anko yake. So hiyo kitu imetuweka wasiwasi, na kwa sababu pale mashinani shida ni finance na kufikia hawa watu.
I believe we will be the most instrumental people in communicating To the society and to the public, using the tools that we have, be it plays, be it films, be it music. We'll all use these tools just to communicate back and educate the society on the right matters that needs to be appreciated by the society.
Namna kwingineko ni kwa jamii ya Masai siku nyingi imekumbwa na mizozo ya ardhi. Jamii moja katika kaunti ya Kajiado inalilia haki baada ya matapeli kuanza mchakato wa kuchukua fidia kutoka kwa kampuni ya Ketraco ambayo iliwalipa fidia ya kwanza. Wakazi wameitaka idara ya DCI kufanya uchunguzi na kuwaokoa kutoka kwa fedhea hiyo. Waziri wa ardhi katika kaunti ya Kajiado amelitaka shirika la KETRACO kusitisha ulipaji wa fidia hiyo kwa wamiliki halali wa ardhi hizo wamewekwa wazi.
Sisi walikuwa najua, sinajua Kidong, sio walikuwa napakana na Kidong. Na shamba ngine najua Nasore. Sisi bado haona mtu mwingine. Hata sisi nasangaa kusema ati iko mtu ambao ati nasema shamba ni lake.
Suswa na nimezaliwa hapa Suswa. Sasa shida yetu ni kwamba kuna watu wengine matajiri kutoka Nairobi nasikia wamelipwa ama wanalipwa hii mambo ya wayleave ya KETRACO. Na sisi wenyewe hapo mbeleni tulikuwa tumelipwa, unaona hii laini saizi ya Olkaria tulikuwa tumelipwa. Alafu nasikia kwamba kuna wengine saizi wanakuja kulipwa. Na hiyo kama community sisi tumekataa.
Hii pesa ya KETRACO ambayo tumelipwa manyumba zetu zimefunjwa na tukalipwa, lakini ikifika sehemu ya kulipa ardhi kuna wale ambayo wanabeba briefcase Nairobi, wanalipa watu na wanaenda wanapewa pesa ya shamba hili ambalo hata hawajui iko wapi.
Ni nzuri tufanye haki, zile offices ambazo zinahusika ziangalie agency kama KETRACO, kwa sababu sasa wanafanya mambo ya compensation, na ningeomba waweke hiyo pesa kando kidogo, ndio wajue shamba yenyewe ni ya nani, ndio waweze kupeana hiyo pesa. Lakini mambo ya kuharakisha kulingana na zile makaratasi ambao hawa watu wako nazo, tunaona kama ni njia ya kuhangaisha hiyo community.
Namna tukielekea katika masuala ya makanisa ni kwa makanisa yakiendelea kujiandaa kufungua na kurejelea huduma kwa waumini wao siku ya Jumanne wiki ijayo. Wahubiri waliofikisha umri wa miaka 58 wanaiomba serikali kulegeza masharti na kuwaruhusu kuhudhuria ibada na kuwa wao ndo waanzilishi wa makanisa hayo humu nchini. Weru Mwangi ametuandalia taarifa hiyo.
Virusi vya korona ilipendekeza watoto chini ya umri wa miaka 13 wasiende kanisani na wazee waliofikisha umri wa miaka 58. Baadhi ya wachungaji waliofikisha umri huo na wanaongoza makanisa yao wametoa wito kwa serikali kulegeza msimamo huu.
Kile kingine ni wale wazee wa rika yangu wa 58 years wanasemekana wasiende kanisani. Hiyo ni kusema pastor na bishop hawafai kwenda kanisa kwa sababu hiyo miaka ni ya wahubiri. Vijana wamekataa kwenda kanisa, wale wamebaki kanisani ni wa hiyo miaka. Kwa hivyo hiyo ni kama kusema kanisa isiende. Kwa hivyo ningeuliza hiyo komiti ikae chini tena.
Mchungaji Simon Githiora wa kanisa la PCEA Makongeni Thika amesema japo wako tayari kufuata sheria na masharti yaliyowekwa na serikali, huenda wakakabiliwa na changamoto ya kuchagua watu 100 watakaohudhuria ibada, ikizingatiwa makanisa mengine yana idadi kubwa sana ya waumini.
Tunaangalia, tunatazamia makanisa ifunguliwe, tuendelee kumwabudu Mungu. Twajua tuko na changamoto moja yake ni kwamba kanisa zingine ziko na members wengi, kama mahali mimi nahudumu PCEA Makongeni Parish, kanisa moja liko na waumini zaidi ya 2000. Hawa watu sasa kuwaweka 100 100 itakuwa changamoto, lakini tukikaa na tukiendelea na kikao yetu na baraza la wazee wa kanisa na pia pastoral team yetu, tutajua ni akina nani wataabudu saa ngapi siku gani.
Wachungaji kutoka kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa serikali na Wizara ya Afya kuacha kutangaza visa vya maambukizi mapya na vifo vinavyotokana na virusi vya korona, wakisema sasa watu wanataka tumaini la maisha na kutaka serikali kusaidia waalimu wa shule za watu binafsi, wakisema wameumia sana na kuachwa bila mishahara kwa kipindi kirefu.
This issue of announcing every day numbers, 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 it should stop. Let's give hope to people. Let's give hope to people. And I'm clear in saying this. This attention of every time announcing, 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 this number has gone up. It destroys the morale Of spirituality in this nation.
Katika kikao na maaskofu na wahubiri wa makanisa yote kutoka eneo bunge la Thika kuangazia maandalizi ya kufungua makanisa yametimizwa ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, mbunge wa eneo la Thika Patrick Wainaina amesema ni jukumu la wahubiri kuhakikisha kuwa waumini wamefuata sheria zote zilizowekwa na serikali.
And we have agreed with the bishops that when the churches do open, there is need to wash hands, there is need to wear masks, and there is need to keep social distance. So, and also I have promised that my foundation is going to provide them with tanks that they can use for storing water, for washing their hands. But also the responsibility lies with them so that they can ensure whoever comes to church has observed those basic rules of COVID-19.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.
Tukiachana na hayo ni kwa wakazi wa eneo bunge la Soy wameanzisha mikakati ya kutoa ushauri nasaha kwa vijana katika eneo bunge hilo ili kuzuia visa vya mimba za mapema na kudumisha maadili mema miongoni mwa vijana wakati watakuwa nyumbani wakingojea kufunguliwa kwa shule Januari mwaka ujao. Mafunzo hayo nasaha yameanza katika kijiji cha Kabobo na yanahusisha viongozi wa makanisa na wataalam wa masuala ya ushauri.
Lakini sasa ni wakati wetu sasa kuwakaribia na kuwafunza na kuwaombea na kuwa be friends, kuwa marafiki na watoto wenu. Mkiwa marafiki na watoto wenu, watawaambia kila jambo ambao wanaopitia.
Sasa kupata vijana ambao wanatumia hizi madawa za kulevya, so ndio tukaweka kipaumbele kasi ambayo tunaifuatilia mpaka tunakuanga na roadblock barabarani, tunaweza kupiga search, na tukiendelea hivyo tunapata wengi, kwa maana tukipata hata watu wanalewa njiani, tukianza kuwasimamisha kidogo, nusu saa hata haishi, tunapata wenye wanabeba bangi barabarani.
Jina naitwa Marion Jepkoech, niko form 4 katika shule ya Metkei Girls huko Elgeyo Marakwet, na nimefurahia siku ya leo kwa sababu hii initiative ambayo Nyumba Kumi wameweza kuchukua na wazazi wetu pamoja pia na viongozi wa kidini wetu wameweza kutusaidia sana, kwa sababu wameweza kutueleza wameweza kutusaidia ili tuweze kuwa strong kwa hiyo changamoto ambayo tunapitia kama wanafunzi na kama vijana, na pia venye tutaepukana kuwa na kuingia katika mashida ambayo tutapitia kama sa girl child, msichana sasa mtoto wa kike.
Namna katika masuala ya riadha ni kwa mwanariadha wa Kenya Alex Korio amefungiwa miaka 2 na kitengo cha maadili ya riadha kwa makosa ya kutumia dawa za kusisimua misuli kando na kukwepa vipimo. Kulingana na idara hiyo, huyu ni mwanariadha wa pili kufungiwa nje, wa kwanza akiwa ni mwanamarathona Wilson Kipsang ambaye alipokezwa marufuku ya miaka 2 mwaka jana. Namna mpenzi mtazamaji, tukiwa umepokea taarifa hizo za spoti, mimi sina budi kufunganya virago ili kuondoka, lakini mwendo saa 1 utakuwa naye Joash Onsari. Shukrani za dhati mwelekezi wangu Emmanuel Inonda, sawa na jamaa mwingine ambaye ni wa kamera, sitaweza kumtaja kwa sasa, lakini siku ni nyingine. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, zidi kutizama TV47.